Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kwa tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada ABBY CHAMS Abigail. ABBY CHAMS bana, naona sasa hivi amechachuka kweli kweli, toka siku ya jana ambapo video zake, ile video ambayo alikuwa na Mwijaku kwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, baada ya upepo kupuliza kingo chake bana kupanda juu, na watu wakasema kwamba tumeona mpaka kitu cha ndani. Umeona sasa, naona dada anarudi kwa kasi kweli kweli. Kuna video nyingine pia hapa ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa anacheza, lakini wadaku wakapita nayo wakasema kwamba dada naona siku hizi amechachuka kweli kweli. Tetesi iliyopo ni kwamba yupo na Marioo, lakini siku ya jana aliweza kumwambia Mwijaku kwamba mimi niko single. Sasa tunashindwa kuelewa, je, Marioo ni nani? Marioo ni nani yake? Mimi sitaki kujua kwa kweli. Mimi sitaki kujua, sitaki kuingilia maisha ya watu. As long as yeye mwenyewe mhusika akasema kwamba yuko single, inabidi tuamini hivyo hivyo yuko single. Sasa kuna video nyingine hapa ameweza kuiposti akiwa anakata, akiwa anacheza. Unaona watu wamwambia kwamba dada amechachuka kweli kweli, amekuwa kama vile ndimu, amekuwa kama supu iliyowekewa ndimu. Kwa hiyo maana yake dada amekuwa ni wa moto kweli kweli. Sasa hivi mambo ni baraa na haogopi chochote. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba mamake bado ni ana ujana mwingi sana, mamake mzazi, kwa sababu pia mama anakuwa anamruhusu mtoto kama huyu anavaa nguo za hivyo mara si ni nini, lakini watu wanasema kwamba huyu ni msanii, kumbukeni hiyo ni sehemu yake ya kazi. Kuvaa hivyo pia ni usanii mojawapo. Msanii lazima kidogo uwe na muonekano tofauti na raia wengine wa kawaida. Ndio maana unakuta msanii amejichora matatu, msanii anavaa maeleni, msanii ametoboa mapua, amefanya nini hivyo, yani kujiweka tofauti wa watu wa kawaida, watu wa maofisini, viongozi wa serikalini na wewe mwimbaji au wewe msanii. Kwa hiyo ukimwona mtoto kama huyo anavaa nguo ya hivyo, basi ujue anafanya hivyo kwa sababu ni sehemu ya kazi. Ndio maana ni Mtego sio kusema kwamba mtu wa kawaida ambaye sio msanii, sio mwigizaji, sio nani, alafu unajikuta akajichola matatu ili iweje? Kwa mfano unajichola matatu ili iweje? Kwa sababu si kazi yako hiyo, yani sio msanii wala ushirikishi sehemu yoyote. Umeona? Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo akaweza kuiposti kwenye hiyo, akionyesha kwamba anakata kweli kweli na watu wameweza kumsifia, lakini bado wengine wanasema kwamba anazingua sana, maadili yanazidi kupungua day after day.
Huku ndo naitaka kupenda bila huyu kijana, haya ndo mapenzi bila huyu kijana. Huku ndo naitaka kupenda bila huyu kijana, haya ndo mapenzi bila huyu kijana.
Kama kuangalia, wasema ndio fani ya mwisho kabisa huyu dada alionayo. Wanasema kwamba anamkopi Ayra Starr. Wanasema kwamba kaua sana ise na asilagi ya ugali kabisa, aendelee kukaa hivyo hivyo. Ugali hajui kupika eti huyu dada. Wanasema kwamba mdhungu. Wanasema kwamba piga kazi mdogo wangu, tunakukubali, achana na umbwa wanaobweka kila siku. Wanasema kwamba kameshachangamka siku hizi, kamekuwa ni kamoto kweli kweli. Wanasema msanii gani ana mavazi ya kishetani? Yaani siku hizi wasanii wa Tanzania wanaiga uzungu mpaka wanakira. Yaani wameshaanza kuwa watu wa ovyo mno. Day after day wanazidi kuharibika tu. Wasema nitumie namba yake huyu dada, nampenda sana. Kama ikiwezekana mimi niko tayari kuwa naye kwenye mahusiano. Huyu anajiita Frezo. Wasema ana kiuno laini jamani, huyu mtoto ni hatari. Yaani anajua kila kitu, yuko full package. Alafu ana kinanili chake kidogo chenyewe kinavutia. Wasema nilichofuata ni comment tu. Wasema kwamba huyu dada anampenda sana kikweli. Wasema anawatafuta ubaya waja, sasa hivi ataitwa single mother. Vijana wamechachuka kweli kweli. Mwache aendelee kujishobokesha na kucheza mziki hivyo, akizani sisi vijana anatuumiza au anatukomoa. Kinachofuata ni mimba, anakuwa single mother, tunapita kushoto.
Wanasema kwamba na makalio yake hayo. Wasema ABBY CHAMS amekuwa wa moto kweli kweli. Wasema kwamba msanii wa Nandy akasome kwa huyu mtoto, yule msanii wa Nandy arudi shule tena akajifunze kusoma, la sivyo huyu mtoto atazidi kuwaua. Wasema kwamba msanii atakiwa aishi hivi jamani, acheni kumsema mtoto wa watu. She is sexy and softly. Wasema Abby Kichupi. I like this girl. Anaonekana siku hizi anabadilika day after day, anazidi kuwa wa moto. Wanasema kwamba huyu mbona kama mchachu hivi siku hizi? Mbona mwanzoni hakuwa hivi? Imekuwaje tena jamani, ghafla ametubadilikia huyu binti? Wanasema wewe umekuwa wa kifara sana, mkondeo Nyandundo hawezi kukupeleka popote. Wanasema hujui kucheza kabisa, bora Bikidude, rest in peace. Wanasema kwamba hiyo mikono siashike hizo waya za umeme basi. Wanasema fanya masiala nyie. Wanasema kwamba Platnumz Worldwide, nimecheka comment yako, haki shetani. Wanasema na mimi nataka wakuni wanawake siku hizi mashetani. Mashetani wamepita. Wanasema mbona kama amekuwa hivi siku hizi mtoto. Wanasema kwamba today mtu wa hivi tutamu acheni kabisa. Yaani mimi nishakutana nacho kimoja cha hivi. Kiukweli mpaka nilihisi nataka nanili ubongo. Wanasema atakuwa ashajua kupika ugali huyu binti, maana siku hizi amekuwa wa moto kweli kweli, kashachachuka ni hatari. Kwa sababu huyu ndio alikuwa kwenye kwaya ya kanisa, maskini wa Mungu. Da, kweli dunia inaenda kasi. Ukisikia utamu mpaka kisogoni ni wakati umemaliza kula ugali, alafu huyu mtoto kaja geto ukaanza kumtafuna. Hii dunia haina fair kabisa. Ila anyway, acha tuendelee tu kutazama mechi ya Simba. Wasema ABBY CHAMS Nyampuchi. Mtoto anazidi kuwa wa moto kila inapoitwa leo. Uzuri yupo bize na kazi kuliko mahaba. Miaka mitatu ijayo atakuwa mbali sana. Wasema mbona mtoto kachachuka hivi ghafla jamani? Alikuwa mpore. Wasema kwamba kwani alinunua za kila rangi hizi nguo au hatuambii asijapenda jamani. Wasema kwamba mgonjwa hawachi simu. Unasema kwamba huyu si ndio yule hali ugali na wala hajui kusonga ugali. Wanasema kwamba huyu ndio yule aliyekuwa akiimba injili ya Ise. Kweli mziki wa bongo unabadilisha watu. Alikuwa anaimba gospel vizuri sana. Leo hii amekuwa ni wa ajabu. Wanasema Christian Shusho, mama yule ana maono sana. Aliongea ukweli siku ile, watu wakaona anaongea upumbavu tu. Abi wewe Marioo ametuharibia huyu msichana. Hakuna mtu anachanganya mambo ya dunia na mambo ya Mungu. Angebakia tu kwenye kwaya na maombi angekuwa nayo ingekuwa vizuri zaidi kuliko haya anayoyafanya sasa hivi. Baadaye atakuja kuyaona hayafai. Mambo mengine sio ya kuchekea wala kukalia kimya. Huyu dada anazidi kuharibika day after day, anazidi kuwa wa ovyo sana. Wanasema kwamba aje nimuuzie movie za ku. Wanasema kwamba gari lishawaka tena, huyu ndo alikuwa hajui kusonga ugali. Wanasema kwamba kwa sisi tuliosoma Cuba hakuna mikunjo humo. Wanasema kwamba ukishakula ndo unajua mema na mabaya. Ndo hichi sasa, huyu dada tayari kashakutana na mwanaume, ameshajua ulaha ya mapenzi, ndo maana amechachuka kiasi hiki. Wasema shetani ana nguvu sana. Kila nikikumbuka ABBY CHAMS na miaka 17 alikuwa God fearing woman, na nikimwona sasa hivi ametoboa kitovu. Kikweli nasema nguvu ya shetani ni kubwa pia. Yaani alikuwa ni mstaarabu sana, alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa anaimba injili. Leo hii amekuwa ni mtu ambaye anaonekana ni mtu wa kuzagamuliwa, mtu ambaye anapenda mizagamuo kila siku, kila wakati. Bwana, mambo ni hatari kwelikweli. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka komenti yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote kwa wakati.